Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV. Haswa TV tunawapenda wapenzi wetu wote ambao mnaendelea kutuangalia katika YouTube channel yetu ya Haswa TV. Uwepo wenu ni ukuaji wa familia yetu ya Haswa TV. Bila ya kusahau wapenzi watazamaji, leo ni Idi Mosi ya Eid al-Fitri baada ya siku 30 kumaliza kwa mfungo mtukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumemaliza salama, alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa hivi tumeingia katika mwezi Shawwal na leo ni mwezi mosi ambao ni wa Eid al-Fitri. Tumeswali, tumekula vyakula vizuri, tumefurahi. Kwa hiyo tukaona, unajua raha ya sikukuu ni kutoka mahala kidogo na tofauti na pale ambapo umepazoea. Mimi leo na familia yangu ya Haswa TV kidogo kwa uchache tumetoka, tupo hapa Bweni Beach Bungalow, tumekuja kwa ajili ya kutembea, kuangalia mazingira. Kule unaona wenzetu wengine wanaogelea wenzetu, ni vile tu sikukuu, kwa sababu unajua raha ya sikukuu kuona maji ya bahari kwa wale ambao hawajui. Kwa hiyo mimi kwa kuwa nawapenda wapenzi zangu wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, niwaambie kitu kimoja, hususan wale Waislamu ambao ndio walifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na jana tumemaliza, lakini leo sikukuu, kesho Shawwal mwezi pili, funga za sita zinaendelea. Ni waambie kitu kimoja wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu, tunakumbushana mema na tunakatazana mabaya ili tu kuhakikisha tunaendeleza kufanya mema. Mema, mambo mema si kwamba tutufanye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mungu yupo siku zote, miezi yote 12 yupo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninachoomba wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani sio mwisho wa kufanya ibada. Mwezi Shawwal huu tunauanza kesho insha Allahu Taala, mwezi pili zinaanza funga za sita kwa wale wenye uwezo. Kwa kuwa funga za sita ni suna, ni washauri suna zenye baraka ndani yake kufunga suna za sita, na tukisha kufunga tuendeleze zile ibada, kwa sababu tulikuwa tunaona mwezi mtukufu wa Ramadhani tukienda Ijumaa watu msikitini wanajaa, mahudhurio mazuri, wanawake tunajistiri vizuri, hata wale ambao tulikuwa kidogo na mashaka mashaka nao, lakini wanajistiri vizuri, wanavaa vizuri, wanapendeza. Kwa hiyo ni washauri wanawake, wasichana, wababa, watu wazima, wazee, watoto, mema tuliyokuwa tunayafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuendeleze katika miezi yote ambayo inaendelea, ili kupunguza huu mmomonyoko wa maadili ambao unaonekana hususan kwa watoto wetu wa kike na wa kiume. Lakini pia nizungumze kidogo na wazazi, wazazi ambao Mwenyezi Mungu amewapa baraka za watoto, na hata Mwenyezi Mungu hajakupa baraka ya kuzaa mtoto, lakini pia una baraka ya kuwa mzazi. Kitu kimoja, sikukuu hii Eid al-Fitri leo imeanza, lakini inaendelea, basi sio tena inakuwa chachu. Watoto tunawavaisha vinguo vinabana, vieleweki. Wasichana Mwenyezi Mungu mashallah kawaumba kawajalia wako na afya nzuri kimwili na kiakili, lakini utakuta mtoto ana umri wa miaka 10, 15, chini ya umri huo anavaishwa nguo zinabana, si ustaarabu mzuri. Tuendeleze kuvaa mavazi yetu yaliyokuwa Mwenyezi Mungu anayapenda. Mimi Haswa TV kama mnavyoniona, nimemaliza funga za mwezi mtukufu wa Ramadhani, alhamdulillah, nasherehekea sikukuu nikiwa nimejistiri napendeza. Kwa hiyo ni washauri na nyinyi mzidi kupendeza, kuenjoy katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, katika sikukuu hii ya Eid al-Fitr, kwa sababu si wafichi jamani, wale ambao hamkufunga, ikiwa ni waumini wa dini ya Kiislamu, lakini kwa uzuru, kwa hivi na pale hamkufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, niwaambie kitu kimoja, siku 30 sio masahara. Yaani kuna watu wamenyooka, wana afya njema, lakini kama aliye nyuma ya kamera yangu ukimuona watu siku 30 zimewanyoosha. Kwa hiyo hivi kupendeza jamani, Mungu anajua. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu kwa sana apokee dua zetu, funga zetu tulizokuwa tunaziomba. Lakini pia jamani, tupendane, sisi ni Waislamu, ni ndugu na wengine ambao sio Waislamu, jamii yote kwa ujumla. Tupendane, tushirikiane, tukatazane. Ukimwona mwenzio anafanya baya, tukatazane, kwa sababu binadamu tumeumbwa kukosea, hakuna mkamilifu. Kwa hiyo tukosoane, tuelekezane, tushauriane mema. Ukimwona mtu anaingia kwenye mabaya, mkataze. Kukataza baya pia ni thawabu. Na kitu chingine niwaambie jamani, ambao hamjafika bweni. Sasa ni Niwaambie kitu kimoja ambao hamjafika Bweni, na kama umefika Bweni umeishia kule Bweni tu, labda ulikuja Bweni ukaishia Rasi Mkumbi, haujaingia hizi chocho za katikati. Kwanza Bweni kuzuri, yani kuzuri kuzuri, Bweni kuzuri, Bweni kuzuri. Halafu ukishakuacha Bweni kuzuri, na hapa nilipo hapa hapa panapoitwa Bweni Beach Bungalow, yaani jamani ni pazuri, panapendeza. Kama haujawahi kufika hata siku moja kutembea, mimi nikuambie, ukifika kuna vyumba vizuri vya kulala, sehemu nzuri zinavutia, bungalow zake za kupendeza, za kuvutia. Yaani ukiziona nje mwenyewe utashawishika, ukiingia ndani ndio kabisa, yani unalala usingizi ambao ni mzuri na mwanana. Yani kwa ufupi hapa Bweni Beach Bungalow ni hatari. Kwanza background yake nyuma huko ni bahari, bahari yenye fukwe nzuri, bahari maji masafi, yani unaogelea urefu wa maji ambayo mwenyewe unatamani uwezo wako kufika. Na halafu kuna huduma nzuri, kuna chakula kizuri cha asili, wanapika vyakula vya asili wenyewe. Ukitaka vyakula vya kisasa unapikiwa, vinywaji vinapatikana, majuisi, masoda, yani burudani. Ukitaka kuenda baharini kutembea, kuangalia angalia mazingira ya bahari. Kwa ufupi, Bweni Beach Bungalow jamani, pazuri. Mimi nisiongee sana mkaniona labda na promote nini, lakini niwaambie ukweli kwamba Bweni Beach Bungalow ni pazuri, mwenyewe amepapamba, amepasimamia. Kwa hiyo mimi nimefika hapa sikukuu yangu ya leo ya kwanza, niko hapa Bweni Beach Bungalow, nimetembea, nimejionea mambo mbalimbali, lakini niwaambie kitu kimoja. Kwanza, watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, kama bado haujasubscribe, subscribe ili kila ninapoweka taarifa unakuwa mtu wa kwanza kuipata. Lakini cha pili na cha tatu na kinaweza kuwa cha kwanza kabla ya hicho cha kusubscribe, nawapenda na nawapenda sana kwa sababu uwepo wenu ndio uwepo wangu. Bila nyinyi nadhani sina thamani. Kwa hiyo nawapenda mpaka nawapendelea. Lakini sizungumze sana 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 nyuma ya kamera, na yeye nimkaribishe, awasalimie na mjui niwatakie Eid Mubarak, Eid al-Fitri njema, msherehekee kwa amani na kwa utulivu, nawapenda.
Kwa jina naitwa Nuru Waziri, ni miongoni mwa mwanafamilia wa Haswa TV. Leo tumetoka, tumekuja Bweni Beach Bungalow, tumekuja kuenjoy Idi. Si unajua Idi tena lazima familia mtoke mje kuenjoy. Kwa hiyo leo tumekuja na sisi kuenjoy. Hivyo tunaomba ushirikiano wenu. Nawapenda, nawatakia Idi Mubarak.